Pombe na demu, unachagua kipi hapa? Chagua kimoja.
Pombe.
Kwa nini pombe?
Kwa sababu haisumbui. Ukikaa nayo haichiti. Okay. Kifupi hauna ugomvi serious. Sisi ni washindi wote, huyu wa milioni 10, huyu wa gari. Kwa sasa hivi tunakuja na show yetu tarehe 8 mwezi wa 6. Hiyo show ya washindi. Kwa hiyo mje muone washindi.
Kwa nini ni source ya kutengeneza show?
Naam, na mtakuja kwa sababu wote ni washindi na show itakuwa ya ushindi. Na furahi sana kwa sababu inaonyesha kazi zangu au zetu zinapendwa na watu wanatu appreciate sana. Kwa hiyo kilichobaki hapo tufanye kazi vizuri, tuendelee kuwaburudisha zaidi. Namna ninavyofikiria ni tofauti na wao wanavyofikiria. Kila mtu ana taste yake, kila mtu ana punch zake tamu. Zangu zipo kwa hivi, za huyu zipo kwa hivi. Kwa hiyo lazima tutatofautiana. Yeah.
Bana Leonardo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa mara nyingine karibu Arusha.
Asante sana. Huku ni kama nyumbani sasa hivi.
Ndaro.
Yeah.
Vipi? Huu ugomvi umeanzia wapi?
Okay. Kifupi hauna ugomvi serious. Sisi ni washindi wote, huyu wa milioni 10, huyu wa gari. Kwa sasa hivi tunakuja na show yetu tarehe 8 mwezi wa 6. Hiyo show ya washindi. Kwa hiyo mje muone washindi.
Kwa nini ni source ya kutengeneza show?
Naam, na mtakuja kwa sababu wote ni washindi na show itakuwa ya ushindi.
Tumeona mwenzako Ndaro yuko Dubai, vipi kwa upande wako wewe?
Mimi nipo Arusha. Arusha na Dubai wapi kuna ududu mwingi? Sema wewe mwenyewe Mchuga.
Bana tumeona una mapokezi makubwa tangu natoka nyumbani mtaani, watu wako na expect kubwa kuona wewe na Ndaro. Unajisikiaje watu wa Arusha wamekuwa na mwitikio mkubwa kuona wewe na Ndaro?
Na furahi sana kwa sababu inaonyesha kazi zangu au zetu zinapendwa na watu wanatu appreciate sana. Kwa hiyo kilichobaki hapo tufanye kazi vizuri, tuendelee kuwaburudisha zaidi.
Unadhani tofauti gani wewe na makomedian wengine?
Mimi ni Leonardo na hao ni wengine.
Utofauti za kwenye kazi sasa vipi ukoje?
Namna ninavyofikiria ni tofauti na wao wanavyofikiria. Kila mtu ana taste yake, kila mtu ana punch zake tamu. Zangu zipo kwa hivi, za huyu zipo kwa hivi. Kwa hiyo lazima tutatofautiana. Yeah.
Hatukuoni kwenye mashindano ya masuala ya tuzo. Sasa hivi tuzo zinatolewa kwenye wasanii wa comedian. Hatukuoni. Tunaona wasanii wa kike wanakuwa nominees na wanaanza kuchukua tuzo. Esma juzi kachukua tuzo. Kwa nini hatuoni wanaume kwenye upande wa tuzo sana sana?
Mimi kila siku nachukua tuzo. Tuzo yangu mimi ni kuona kazi yangu inazidi kuimarika kila siku na maokoto yanajaa kila siku na heshima inakuja kila siku. Kwa hiyo tuzo kubwa zitakuja.
Kati ya pombe na demu unachagua kipi hapa? Chagua kimoja.
Pombe.
Kwa nini pombe?
Kwa sababu haisumbui. Ukikaa nayo haichiti. Ukichukua bia hiyo ni bia yako hiyo. Ya demu ukichukua huyo anaweza kawa wako sio wako.
Bana, kwa kumalizia, mama watoto wako ulisema yupo Arusha, je, umekutana naye?
Mtoto yupo kwenye show.
Mama watoto wako. Upo kwenye show? Hatuwezi tukamuona.
Yupo kwenye show, ameniona, yupo vizuri.
Hatuwezi tukamuona.
Akiwepo hapo atakuja tutamuona.
Tumuone kwa mara ya kwanza exclusive. Kingine cha kuambia mashabiki zako wa Arusha.
Nawapenda sana na mimi ni mtu wa hip hop. Kwa hiyo hip hop huku na huku, kwa hiyo kama tunaendana sana hivi.
Shukrani sana.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Poa poa.